Katika uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi huu ni muhimu sana, kwani unawachagua viongozi watakaowasimamia wananchi kwa muda wa miaka 5, kwa maana kusimamia shughuli za miradi ya maendeleo, lakini kusimamia kero za wananchi na maendeleo ya wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo wito wetu kwa wananchi au kwa wapiga kura, kwanza tunawaomba sana kuwasihi wasikubali kupokea rushwa kutoka kwa wagombea wale ambao sio waaminifu. Pili, wao wenyewe wasiombe rushwa kutoka kwa wagombea, kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba zaidi ya wagombea kutoa rushwa, wapo baadhi ya wananchi ambao wanawashawishi wagombea wawape rushwa ili wapigie kura. Kwa hiyo tunawasihi wasiombe rushwa. Tatu, tunaomba wananchi wachague viongozi ambao ni waadilifu, ambao wana imani kabisa kwamba watawasimamia vizuri katika shughuli zao za maendeleo ya kila siku. Lakini vile vile wananchi tunaomba wajikite kutafuta na kufahamu haki zao, wajue wajibu wao katika zoezi zima la uchaguzi ni upi. Lakini mwisho kabisa tunawaomba watoe taarifa pale wanapoona kwamba kuna vitendo vya rushwa, wanashawishiwa au kuna wagombea ambao wanataka kutoa rushwa. Kwa uzoefu na tafiti ambazo zimefanyika, mara nyingi wagombea wasiokuwa waaminifu, ambao sio waadilifu, ndio wanatumia nafasi hii kuwashawishi wananchi kutoa kitu chochote ili waweze kuchaguliwa. Tunaomba na kuwasihi wananchi tushirikiane kuzuia vitendo vya rushwa katika maeneo yote ya utoaji wa huduma, kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo na hasa katika zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo tunaendelea nayo.